Habari ya jioni mtazamaji, natumai umekuwa na Jumapili njema na yenye baraka mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili tuendelee na uchanganuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, katika habari ambazo ziko trending sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni habari za Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua siku ya leo alikuwa ameenda kanisani kule MURANG'A, na baada ya kanisa Rigathi Gachagua alielekea moja kwa moja hadi kwenye uwanja wa MURANG'A Stadium. Na hapa Rigathi Gachagua kwenye uwanja wa MURANG'A alipokelewa na maelfu ya Wagikuyu na maelfu ya supporters wa Rigathi Gachagua walijitokeza na kumsherehekea Rigathi Gachagua, wakamkaribisha kwa shangwe kwa njia ambayo ilikuwa ni ya furaha hata kuliko vile ambavyo viongozi wengine wamekuwa wakikaribishwa pale Mlima Kenya. Vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa siku ya leo pale MURANG'A, yani ni kama siku ya historia hapa nchini Kenya. Hata viongozi wengine kama huyu Kithure Kindiki, viongozi wengine kama Kimani Ichung'wah, hata William Samoei Ruto mwenyewe hajapokelewa hivi pale Mlima Kenya kuanzia mwaka wa 2022. Tangu aingie kwenye uongozini, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua tu ndiye ameweza kupokelewa kwa namna hii ya furaha, kwa namna hii ya mapokezi ya ajabu, watu wengi wakiwa wanatamani tu kusikia kutoka kwake. Na sasa hivi kumbuke ya kwamba mtazamaji wangu, ground imebadilika na watu wengi tayari wameanza kumpenda Rigathi Gachagua. Wanatamani tu Rigathi Gachagua akuje kuwa kiongozi wao pale mwaka wa 2027. Na tayari dalili zimeanza kuonekana mtazamaji wangu, vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa siku ya leo. Ungeweza tu kusikia vile ambavyo wale supporters wake walikuwa wanaimba nyimbo wakisema kwamba Riggy G, Riggy G. Na baada ya kuimba nyimbo za Riggy G wanaanza kusema kwamba Ruto must go, Ruto must go. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, hata zile mikutano zingine ambazo zimekuwa zikifanyika pale Mlima Kenya, ambazo zimekuwa zikifanywa na viongozi wengine ambao wako ndani ya serikali, hawajakuwa wakipata mapokezi ya hali ya juu kama vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa siku ya leo kule MURANG'A. Na mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, nataka nikupe fursa uweze kujionea mwenyewe vile ambavyo hali ilikuwa siku ya leo kule MURANG'A, halafu tutaendelea.
Pole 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 pole. Pole pole wewe.
Ng'ania wa ng'ania niwe woire mbeca akĩendia rũrĩ nĩ mũkariganĩrwo maraugaga atĩ nĩ mũkũriganĩrwo. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, maugaga ĩ mũndũ ũyũ etagwo Gachagua augaga ena andũ mbona arahagũrirwo, gũtirĩ mũndũ ũraumĩrire barabara, gũtirĩ mũndũ ũraria. Ngĩmera ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, ithuĩ tũtingĩthiĩ barabara gũthũkia indo tondũ indo icio nĩ citũ. Nduka ici ciothe ciĩ Nairobi nĩ ciao, ithuĩ ti cia andũ a MURANG'A. Matatũ ici nĩ ciao, nduka ici ciothe ciĩ gũkũ bara-inĩ nĩ ciao. Ithuĩ tũrĩ irimũ tũgathũkia indo citũ. Ngĩmwĩra mũkire ki na mũgĩkira. No ngĩmwĩra ũngĩona wakĩhiũkĩrwo biũ ũigue ndũngĩhota gũkirĩrĩria rĩ, ũkahingũra kĩrwĩ. Nĩguo ndĩronire ira atĩrĩrĩ,
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli watu wa Mlima Kenya wameamua ni Rigathi Gachagua mpaka mwisho. Ukiona vile ambavyo amepokelewa siku ya leo, mtazamaji wangu, ungedhani ya kwamba yeye ndio rais wa Kenya, kwa sababu hata William Samoei Ruto, mtazamaji, hawezi akapokelewa hivi na furaha na Wakenya. Sio kule Mlima Kenya peke yake, hata sehemu zingine hapa nchini Kenya sasa hivi William Samoei Ruto hawezi akapokelewa kama vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa na umati wa watu siku ya leo kule Murang'a County. Na hii ni ishara, mtazamaji wangu, pale mwaka wa 2027 utakapofika, haitakuwa na haja William Samoei Ruto tena kurudi pale Mlima Kenya akaanze kuitisha kura. Tayari ground ameona imebadilika na haimtaki. Viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi, mtazamaji wangu, wako na kipindi kigumu kuelekea pale Mlima Kenya kufanya mikutano zao, kuwa convince wakubali mambo ya serikali ya Kenya Kwanza. Na tayari Rigathi Gachagua, kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea hapo awali, amezungumzia kuhusiana na vile ambavyo mwaka wa 2025 ndio mwaka ambao sasa yeye ataanza kutengeneza chama cha kisiasa, ama ndio mwaka ambao yeye atatangaza msimamo rasmi kuhusiana na vile ambavyo atajitosa tena kwenye ulingo wa kisiasa na ni kiti gani ambacho atakuwa anaking'ang'ania kabla ya pale mwaka wa 2027. Na hili ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, linazidi kumpatia William Samoei Ruto stress mahali popote alipo sasa hivi, kwa sababu unajua vizuri kabisa hii Mlima Kenya ndio ilisimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 na ikampatia 45% ya zile kura ambazo aliweza kuzipata. Na sasa mtazamaji wangu, hebu imagine vile ambavyo itakuwa kwa upande wa William Samoei Ruto bila support ya hawa watu wa Mlima Kenya. Sasa hivi William Samoei Ruto ameenda huko Nyanza na Western, huko kwa kina Raila Amolo Odinga, kwa kina Mudavadi, kwa kina Wetangula. Sasa hivi ndio wanajaribu kuangalia angalau atapata kura, kwa sababu hapa Mlima Kenya hapo tayari hapo imeenda, hawezi akapata chochote. Chama cha UDA kimepoteza umaarufu. Viongozi hata wa UDA wale wako pale wakijaribu kusimama na hivyo vyama tena ifikapo pale mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu kwa hawa viongozi kuchaguliwa tena, na haswa wale viongozi ambao walishirikiana kumwimpeach Rigathi Gachagua. Nazungumzia wale maseneta, nazungumzia wale wabunge ambao walimfanyia impeachment Rigathi Gachagua. Itakuwa ni vigumu kwao kuchaguliwa tena na hawa wananchi. Na hata mtazamaji wangu, nimekuwa nikikuelezea kwamba baada ya baadhi ya hao viongozi kumfanyia Rigathi Gachagua impeachment, walienda mafichoni, hawawezi wakajitokeza na kuzungumza na wananchi mahali popote pale. Umeona vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa siku ya leo. Sasa hebu imagine umati kama huu ukiwa unakupinga ama ukiwa unakufukuza mahali. Mtazamaji wangu, unaona ni jambo ambalo halitakuwa rahisi, na hakuna kiongozi ambaye anaweza kuhandle rejection ya umati kama huu wenye uko hapa. Hata saa zingine William Samoei Ruto mwenyewe sehemu kama hizi hawezi akaenda, na hata hajakuwa akifanya mikutano zake za kisiasa na wananchi pale Mlima Kenya kwa zaidi ya miezi mitatu kabla ya kumwimpeach Rigathi Gachagua na baada ya kumfanyia impeachment Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto hajakuwa akifanya mikutano hadharani na watu wa Mlima Kenya. Uliona kile kipindi alikuwa kule Embu. Baada ya kukamilisha ile shughuli ya lile kanisa la Katoliki, yeye hakuzungumza na wananchi, aliingia kwenye gari na akaondoka mara moja, kwa sababu alikuwa anaogopa aibu. Hata baada ya kuondoka na ile gari yake, ungesikia wananchi wakisema kwamba Ruto must go, Ruto must go, walikuwa wanamheko. Sasa hebu imagine kama angechukua mic na asimame aanze kuwahutubia wananchi hapo nje, ndio ingekuwa baya zaidi. Lakini ni kama alijua, hakuzungumza chochote, yeye alitoka kanisani na akaelekea moja kwa moja hadi kule jijini Nairobi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi ground imebadilika sana kwa upande wa William Samoei Ruto, na ile support ambayo alikuwa anaipata hapo awali kutoka kwa watu wa Mlima Kenya, sasa hivi hawezi akaipata tena. Rigathi Gachagua tayari ndio anatambulikana kwa sasa hivi pale Mlima Kenya, na yeye ndio wanaweza kumpigia kura endapo atasimama kwenye kiti chochote ifikapo pale mwaka wa 2027, iwe ni kiti cha urais ama kiti chochote kile ambacho Rigathi Gachagua yeye angependa kukigombania ili kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze Kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.